Goti nia yangu kuongea na wewe, maana wewe baba yangu nami mwana, tuongee. Kesho ikifika sinichoke, takuja tena.
Bwana, mambo vipi Tanzania? Mambo vipi East Africa? Niite kabisa ndani ya Mastaz TV na kila siku huwa tunaanzaga na maombi. Lakini kwa siku ya leo lakini tunamshukuru Mungu kwa kuwa tumeamka vizuri na tuna afya nzuri na tunawapa pole wale ambao afya zao ziko sawa. Na siku ya leo ndani ya Mastaz TV tuna mgeni wetu ambaye tutakuja kuongea naye kuhusiana na kile kitu ambacho anachokifanya, lakini sio mara ya kwanza kuonekana kwenye TV yetu ya Mastaz TV. Nahisi kama wewe ni mfuatiliaji wa Mastaz, nahisi hapa sio mgeni kwako, lakini kuna baadhi atakuja kuwa ni mgeni wao kwao, lakini kwetu sisi sio mara ya kwanza. Niite Kabaisa ndani ya Mastaz TV. Bwana, mambo vipi?
Fresh tu.
Uko poa? Mambo mengine yanasemaje?
Namshukuru Mungu. Namshukuru Mungu tu.
Huko ulikotoka vipi, pakoje?
Yaani usalama kabisa.
Pakutosha.
Yes.
Okay, kwa majina unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Fariji Dombason.
Farid Dombason. Ndio jina lako halisi au ndo jina ndo hivyo tena?
Yes. Ndo jina langu hilo.
Halisi.
Yes.
La wazazi?
La wazazi ndo hilo hilo.
La ubatizo?
Yaani Jonas.
Jonas.
Yes.
Sasa unasema kama ndo la Jonas ndo la ubatizo. La wazazi?
Yaani
Hivi kuna utofauti wa majina ya ubatizo na majina ya ukoo?
Kuna utofauti, lakini mimi nilizaliwa nasikia naitwa Fariji Dombason, lakini baada ya siku ndo nikaja nikaitwa Jonas.
Jonas. Okay. Hivi kwa nini watu wengi sana wanapenda sana majina ya kwenye Biblia? Ni kwa sababu gani?
Na mimi sijui, ndo nashangaa.
Sasa huwa unajishughulisha na vitu gani?
Waga mara nyingi mimi yani ni uimbaji tu, hakuna kingine.
Hakuna kitu kingine.
Yes.
Ina maana kula, kulala, kuvaa, uimbaji ndio unakupa.
Yani siwezi nikasema eti kuna vitu vingine ambavyo vinaweza kunivisha. Waga mara nyingi natokeaga sehemu naenda kama kuna kitu nafanya cha uimbaji, napewa kasoda, afu ndo hapo ndo napata ndo nafarijika.
Okay.
Yeah.
Kwa hiyo yani wewe unaishi sababu ya uimbaji.
Yes.
Uimbaji wa aina gani sasa?
Haya ni nyimbo za injili tu.
Nyimbo za Injili.
Yeah.
Kwa nini sasa za Injili?
Yeah.
Kwa nini za Injili?
Kwa sababu nazipendaga sana. Baba yangu alikuwa ni mwimbaji wa nyimbo za injili, mama yangu, hata familia yote.
Okay, sawa. Okay. Wewe ulijijuaje kwamba una kipaji cha kuimba?
Mimi yani kwa sababu tangu utotoni mimi nilikuwa ni mtu napenda kuimba cha kwanza.
Sawa.
Maana nilikuwa naona wale mastaa wakina Ambwene, wakina wale wasanii wa Burundi, wakina Dennis.
Okay.
Yani ndo nikashituka nimependa kuimba, mambo ya kuimba.
Sawa sawa.
Hadi na baba yangu nikamwona anajua kuimba, nikasema sema tu nimuige.
Okay. Sasa kwa nini baadhi ya watu waga wanasema kwamba vipaji vyao vinaanzaga utotoni? Kwa sababu vipaji vyao vimeanza kuonekana kwenye ukubwani. Kwa sababu mtoto mimi naangaliaga sana mara nyingi watoto, yani mtoto mara nyingi kipaji chake sasa kwa wasema mpo kuna kuga na michezo, mara wengi unakuta wanacheza mpira sana. Baada sasa akikua kwenye miaka 12, 10 na ngapi, 18 vile naweza kusema mimi nilikuwa na kipaji cha kuimba utotoni. Wakati utotoni nilikuwa nacheza mpira. Sasa wewe ulijuaje kama una kipaji cha kuimba utotoni wakati wewe nahisi unapenda kucheza mpira sana?
Hapana, mimi mpira yani mimi sichezi.
Nasema kwenye utotoni kule. Sikuwa unacheza kama mpira?
Sio sana. Hapana, mimi nilikuwa naenda kanisani naandaa kwenye kwaya za watoto, nikitoka naenda nyumbani, waga mara moja moja tu nachangia kucheza kampira, lakini sio sana. Haikuwaga sana kwa kweli.
Okay, wewe uliimba kwenye kwaya za watoto?
Nilianzia kuimba kwenye kwaya za watoto.
Ilikuwa mwaka gani?
Yaani ilikuwa ni mwaka wa 2008 hivi.
2008.
Yes.
Hivi una nyimbo ambayo uliimba kwenye hiyo 2008 ya utotoni unaikumbuka?
Sikumbuki kweli, lakini kuna chorus moja yani ninaikumbuka walikuwa wanaimba sana.
Kwa sababu kuna ile ambayo wanasema mimi naikumbuka ile atawale ndio hiyo hiyo.
Hakuna, kuna nyingine tena wa. Kuna nyingine.
Walikuwa naimbaje?
Ile ninziza yangiliye neza.
Hiyo hapo ndo nakumbuka. Sasa mbona hapo hiyo hapo mbona ili hiyo hapo huo wimbo ulianzaga 2000 na ngapi huo wimbo?
Oh. Yani nilianza mimi nilivyoanza kusikia ilikuwa ni mwezi wa yani mwaka wa 2008 nilipoanza kuingia kanisani sasa.
Kusikia. Huo mwaka 2008. Hapo ulikuwa na miaka mingapi?
Hapo yani nadhani kama hivi nilikuwa na miaka kama 5 hivi. 4 kwanza, ilikuwa ni miaka 4.
Miaka 4. Ulikuwa na miaka 4 ndio unaanza kusikia wimbo.
Yes.
Alafu unakuta baba ameweka kiredio pale anaanza kuuliza kwenye kiredio alafu na wewe unaanza kucheza.
Wimbo. Hapana, mimi hiyo sijawahi sikia playback. Hapana.
Sio playback, kwenye redio kuna redio kwa sababu hiyo nyimbo nahisi isharekodiwa.
Hiyo sijawahi sikia kwanza.
Je, isikia kweli?
Hapana.
Kuna mimi nishawahi kuisikia mwana kwenye kikundi fulani hivi kinaitwa Haleluya hivi. Kinaitwa Haleluya, Haleluya.
Ah, inawezekana mimi sijawahi sikia maana.
Unajua kuisikia? Subiri tujaribu kwanza kuitafuta hapa kidogo mtandaoni, japokuwa inaweza katuletea copyright. Okay, bwana, nahisi kama vile nilivyokuambia ngoma ishawahi kutoka. Hapo ilikuwa ni mwaka fulani hivi. Na hisi ndio kama vile nilivyokuambia, au ulikuwa unaisikia pale babako ambaye alikuwa anachukua ya cassette, kuna zile kanda za zamani hivi na kwenye zile redio za Sony hivi. Au ndio huko unasikia pale pale.
Hapana, nilikuwa nasikia kwa yani.
Kwa yani huko.
Yeah.
Okay. Sasa okay, sasa wewe umesema kwamba wewe ni mwimbaji wa nyimbo za Injili na tena unaimba, lakini kuna baadhi ya watu bado sasa hawajasikia sauti yako. Wanasikia tu sauti yako ya uongeaji, lakini hawajawahi kusikia sauti yako ya kuimba. Basi ungetuimbia kidogo ili mtu ajue sasa kweli huyu mtu sauti kweli imekaa, sio ya kukopi au wala ya kupaste.
Asa. Tunaimba kama ilivyo juzi, jana, leo nimekuja, nimepiga goti, nia yangu kuongea na wewe, maana wewe baba yangu nami mwana, tuongee. Kesho ikifika sinichoke, takuja tena.
Okay, sasa hiyo sauti ni sauti kama ya Joel Lwaga hivi.
Sijui, nasikiaga watu wananiambiaga hivyo, lakini ndo
Mimi nilikuwa nafikiri kama tuna Joel Lwaga humu ndani.
hapana, mimi ndo sauti langu, sema tu watu ndo wanapenda kusemaga hivyo, lakini ndo sauti langu.
Ila Joel Lwaga ushakumfuatiliaga?
Haya, Joel Lwaga ndo napenda kusikilizaga nyimbo zake sana.
Una nyimbo yake hata moja ambayo unaijua jua? Tuimbie basi hata nyimbo yake. Ndio sasa tujue sasa sauti ya Joel Lwaga na ya kwako. Sasa useme kwamba kuna utofauti fulani.
Sawa. Najua wengi mnajiuliza, Mungu mbona hunioni? Napitia mama Ngoja kwanza narudia tena. Naona wengi mnajiuliza, Mungu mbona hunioni? Nayopitia ni makubwa, mbona kama hayakushitui? Wengine mnakata tamaa, Mungu mbona hunioni? Nayopitia ni makubwa, mbona kama hayakushitui? Wengine mmeanza kuwaza jinsi gani umwache Mungu, labda Mungu huyu ni wa wengine. Wengine mnajaza dunia tu, lakini kweli Mungu anaona, ameweka hatima mbele kubwa, hajataka uipate kwako, usije ukashindwa kumwona. Anaijali kesho yako njema, Viki ameifanya darasa, kukukomaza na kukuandaa, kuibeba hatima kubwa.
Okay, bwana, asante sana mwanangu. Na sauti naona imekaa. Sauti ipo vizuri.
Asante.
Sasa hiyo ya kupanda na kushuka huwa mnaelekezwaga? Sababu unasema wewe afu tena wewe ukashuka hiyo.
Hapana, ndo feeling yangu hiyo.
Kwa sababu wanasemaga kwamba kwenye uimbaji kuna kuwaga na masauti.
Kwenye uimbaji kuna masauti kweli.
Kuna masauti.
Yes.
Kuna ile inaambia kwamba kuna sauti nyingi na kuna sauti nyingi, lakini mara nyingi wanapenda kutumia sauti tatu au sauti nne.
Waga mara nyingi tunatumiaga sauti nne.
Sasa pale sasa unapopanda inakuwa ni sauti ya ngapi?
Like, ile yani mwimbaji anatumiaga waga mara nyingi tunatumiaga sauti la kwanza, kwa Kiingereza ndo wanaita soprano.
Unapanda inakuwa ni sauti nyingine.
Yani
Ukishuka sauti nyingine.
sauti nyingine. Yani tukisema nani ukipanda vile tunaita jina lingine.
Yaani ukipanda ndo wanapenda kuimba. Yaani ukiangalia kwenye kitabu cha waimbaji ndo unakuta wanaita mixed voice. Ukishuka chini ndo wanaita nani, kuna kipindi unakuta wanaita chest voice ama soft.
Soft.
Yes.
Ah, yes, sauti.
Eh.
Sasa okay, ili sauti yako ikae sawa, kama kwa mfano umeitwa sehemu alafu unakuta una mafua au una kikohozi. Sasa ni vitu gani waga unatumiaga sana ili sauti yako ikae sawa ili isije kukuaibisha huko mbele?
Waga mara nyingi mimi napenda kutumiaga soda. Soda inapendaga kunisaidia sana.
Soda ina
Ile ya ile twist, ile ya sijui wanahitaji ya tangawizi ile ndio napendaga kuitumiaga sana.
twist, tangawizi hapo.
Yaani ile nikinywaga sana ile nani ile tangawizi. Yaani nasikia furaha sana. Yaani humu nasikia yako yani pako pepesi sana.
Okay.
Eh.
Sawa. Kuna watu nakuta wanajua kuimba. Unakuta kweli wanajua kuimba. Lakini alafu unakuta mtu anajua kuimba na kuna mwingine unakuta anaimba lakini hajui kuandika. Na kuna yule ambaye anajua kuandika lakini hajui kuimba. Wewe upo kwenye sehemu gani hapo?
Yaani waga mara nyingi yani siwezi nikasema eti upande, yani pande zote mimi nipo.
Yaani unajua kuandika na kuimba.
Na kuimba.
Na hujui na kuandika hasa unazingatia vitu gani ili ujumbe ufikie kwa watu?
Unasema?
Nasema pale unasema umesema vyote unaweza, unajua kuandika na kuimba. Sasa pale unapoandika ule wimbo wako, sio hivyo? Ni vitu gani unazingatia kuandika ili ujumbe ufikie watu waelewe kwamba huyu mtu ameandika kitu kizuri na tena akija kuimba atakuja kutuimbia kitu kizuri.
Cha kwanza mimi napenda kusema hivi, yani waga mara nyingi ili ujumbe ufike yani sehemu husika. Yani kwa mfano hivi kuna watu wengine ambao akiandika mambo, akiandika wimbo, yani hataki kuumizwa kichwa. Yani kuna watu wengine wanaandika lakini mambo yao utakuta yani hajakaa afikirie ili neno je ina ujumbe gani?
Sawa sawa.
Unaona? Sasa mi kwa upande huo cha kwanza mimi napendaga kusoma Biblia.
Okay.
Waga mara nyingi ni kuandika.
Biblia. Unapenda sana Biblia.
Napenda kuandika sana kupitia kwenye Biblia.
Kwenye Biblia. Sawa sawa, hapo nakuelewa.
Sana sana pale kwa ile nani yule zile nyimbo za Zaburi kule ndo napendaga kuingia sana kule.
Za kumsifu Bwana.
Za kumsifu Bwana.
Okay. Hivi unasema unapenda sana kusoma Biblia. Hivi kwenye Biblia kitabu cha Biblia ni kikubwa sana.
Ni kikubwa lakini mimi sijakisoma chochote.
Lakini
Nikitaka kuandika ndo natafuta mstari wenyewe pale.
na kwenye Biblia. Hivi Zaburi ya 23 waga inasemaje?
Hiyo Zaburi yani nimekwambia mimi nasomaga tu. Yani mimi
Umesema kwamba wewe umesema kwamba pale kwenye yaani mara nyingi unasomaga Zaburi sana. Ukitaka kuandika nyimbo zako unaingia pale pale kwenye Zaburi ndio unapata idea fulani hivi.
nasomaga Zaburi. Mi
Sasa ndio maana nimekuuliza sasa Zaburi ya 23 inasemaje?
hapo utanishinda kwa kweli. Maana mimi nikiingia Biblia, yani naingia kule Zaburi. Yani nikimaliza yani kuandika pale, nikisoma nikiona yani huo mstari ni mzuri. Yani usiniulize tena eti nimetoa wapi hapo.
Sasa maana Zaburi ya 23 haijui?
Yani sijui.
Au basi twende kwenye Yohana ngapi? Yohana 3:16.
Hapo umeingia, yani mimi sijasoma Biblia.
Basi tupe basi mstari wote ambao unaujua kwenye Biblia ambao uliukalili kichwani. Kwa sababu watoto umesema, kwa sababu mwanzoni huku ulisema kwamba wewe ulikuwa ni mtoto wa kanisani, Sunday unaenda, si ndio hivyo?
Yani
Lakini kuna mile mistari unakuta watoto wanakalilishwa.
naenda.
Afu hata kama akiwa mzee anakumbuka huu mstari ni kalilishwa kanisani, si ndio hivyo? Sasa ndio nilikuwa nataka sasa utuambie mstari ambao unaokumbuka kwenye Biblia.
Ni Luka 12 alafu mstari wa 35.
Aha, unasemaje?
Unasema hivi, yani kwa Kiswahili siwezi nikasema eti nisemeje. Yani kama naweza
Wewe sema tu kwenye Kiruga ambacho unaelewa ndo vizuri.
naelewa. Kwa Kirundi wanasema hivi, mwame mugavye kuko mutazi igihe n'isaha. Na maana mwame mukenyeye. Kandi amatara yanyu yame yaka cyane.
Okay, hapo nimeshakuelewa.
Yes.
Sasa okay, hapo mimi nimekuelewa, nimesikia ulichokizungumza. Sasa hapo kwenye mataa. Sasa mataa yani yawake bila mafuta.
Yani hawajamaanisha hivyo. Hivyo unavyowaza
Si umesema mataa yawe yanawaka.
yanawaka.
Sasa unajua kitu Kitu kuwaka lazima kiwe na nini? Kiwe na mafuta, si ndio hivyo? Sasa yani inaweza yatawakaje bila kuwa na mafuta? Au ni kwa sababu ya maombi?
Yani taa haiwezi kuwaka bila mafuta, lakini taa inatumishwa na nani, na betri. Sasa hapo
Papa nizimie speak up. Nizimie speak up. Tuendelee. Haina shida.
Ukisema eti mafuta tena, taa inawashwa na betri.
Yeah. Na betri. Kwa sababu kuna clip majuzi kati ilikuwa inapita mtandaoni, imetrend sana, ya mchungaji ambaye alipuliza mtungi wa gesi.
Ndio najuaga sana.
Sababu hapa akipuliza kwenye mtungi wa gesi lazima gesi, yani kwenye mtungi hakuna gesi. Lakini akipuliza kwenye huo mtungi wa gesi lazima gesi utaipata, utatumia. Sasa na hayo mataa, yani ni kuomba tu afu yanakuwa yanaendelea yanawaka, hayazimiki, hayawezi kuzimika.
Hapana. Lazima.
Yanazima.
Lakini hapo unapoingia huko yani hawajamaanisha hivyo.
Ila mataa yanaendelea kwa imani.
Kuna namna Kwa imani, yani ni tabia za mtu.
Ila ndio maana tunaishi kwa imani.
Sio wote wanaoishi kwa imani. Hapana.
Okay. Hivi okay sawa. Ushawahi kurekodi?
Mi bado mi sijawahi rekodi.
Ndio na nyimbo yote.
Hapana.
Kwa nini sasa?
Yani sina support yoyote ile. Mi ni mtu wa hapo tu natulia.
Ila ushawahi kwenda studio?
Studio naingiaga sana.
Unasaidia watu wengine.
Nasaidia watu wengine.
Waga unawasaidia sauti ya ngapi pale?
Yani mi namuelekeza tu. Akiingia namuelekeza au ameenda vibaya, kama kuna sehemu anatakiwa arekebishe, ananiita au njoo, nafika namuelekeza 1 2 3, mambo yanakaa vizuri.
Okay. Kwa nini sasa watu ambao wanaga support mara nyingi huwa wanakuwa wanyenyekevu sana?
Yeye sijui inatokana na nini.
Kwa sababu kama hajapata support anakuwa mnyenyekevu sana. Akipata support sasa anaanza kuonekana yeye ndo yeye, sasa anaanza kuonekana ni vinasababishwa na nini?
Ni lazima kwa sababu pale alipokuwa yani anakaa kama vile mnyonge kwa sababu hana support yoyote ile. Na maana labda wakati mwingine anakuwa na uchungu kwa sababu hana yani ana kipaji lakini hana support yoyote ile. Ndio unakuta na mawazo mengi, lakini akipata support ile sasa ndio anaanza kujiona, anasema kumbe kipaji changu kimeonekana.
Kimeonekana. Kwa sababu kuna baadhi ya watu unakuta wanashindwa kusimamia watu au kusupport watu kutokana na matukio ambayo walikutana nayo.
Ni lazima.
Unakuta mtu unamchukua akiwa yupo vizuri, alafu mbeleni unakuta mtu anaanza kubadilika. Unaona?
Hiyo sijui inatokana na nini kwa kweli yani.
Kwa sababu na wewe hapo upo mpole sana. Lakini hapo ukisema kama support imepatikana sasa, ndio inaanza kuwa usiniendeshe bwana, mimi sina kipaji changu.
Mi hiyo siwezi sababu mimi ni mtoto wa Mungu, mimi hiyo mimi siwezi nikazungumza sana, maana kuna kauli zingine ambazo haturuhusiwi kutamka.
Sawa. Hivi unakuwa kwenye kikundi?
Kikundi mimi ninacho.
Unacho. Wewe ndio unakimiliki au ndio unakisimamia?
Mimi ndo namiliki, nimo miongoni ya watu ambao yani wanamiliki, lakini mimi sio mkubwa, yani kuna mkubwa mwingine.
Okay. Sasa okay, kwa mfano sasa mtu amepatikana wa kusimamia. Sasa je, kikundi kitakuchukuliaje?
Kikundi hawana baya lolote lile, maana na wenyewe kuna baadhi ya wengine ambao wana support.
Wanasimamiwa na watu wengine.
Si yani sisi yani ni wakukutana hivyo tu tunafanya chetu. Mkimaliza mmoja mmoja anaendelea na shughuli zake. Sasa
Yaani ina maana yeye hamtaki kipaji chenu kipotee. Okay, ni vizuri sana. Okay, sawa. Wewe hasa sasa unapoamka asubuhi huwa unaanzaga na nini?
Kwanza waga mara nyingi naanza na maombi.
Unaanza maombi.
Namtanguliza Mungu mbele kwanza, afu vingine vinafuata.
Okay. Hivi una miaka mingapi?
Mimi na miaka 20.
Hivi uimbaji na mapenzi vinaendana?
Uimbaji na mapenzi haviendani kabisa.
Kwa sababu gani?
Waga mara nyingine kwa mfano napenda kutoa mfano kwa watu ambao wanasoma, wanafunzi. Yaani mwanafunzi ukiona ana daftari anataka kusoma, pale anapotaka kusoma anafunua daftari. Hivi mpenzi wake akimwandikia ataendelea kusoma? Hawezi kaendelea. Na muimbaji kama unataka kuandika mstari, akikuandikia mistari yote inapotea, afu ndo unaanza kumuwaza sana sasa.
Okay. Sasa okay. Kwa nini sasa pale mnapokuwa mmealikwa sehemu ya kuperform kama sehemu kuna tamasha, waga mkialikwa pale, kwa nini mashabiki zenu wengi wanakuwa ni mademu, madada madada hivi?
Inatokana na nini?
Yaani siwezi nikawajulia maana mimi naona wamefika.
Aona wewe ndio vibe inapanda sasa ili yule dada nione.
Hapana, mimi hiyo siwazi. Hiyo siwazi. Yaani mimi cha kwanza mimi namtumikia Mungu, mimi naimba ili Mungu anipende. Sijawahi, yani sijawahi imba eti mwanadamu anipende. Maana nikianza kuimba ni ili wanadamu wanipende. Maana hapa nimeanza kuabudu wanadamu.
Sawa. Okay.
Maana hapo sijatenda haki.
Hivi okay. Hivi kwenye Biblia ulisoma kama ulisomaga Biblia, Yesu ni mwanaume?
Yesu. Hilo swali sio mara ya kwanza kuuliza kwa kweli. Hiyo mimi sijui Yesu, lakini nasikia ni mwanaume.
Unasikia?
Nasikia lakini sina uhakika wenyewe huo. Maana sijawahi muona.
Na tena unaamini Yesu ni Bwana.
Yesu ni Bwana. Wa mabwana.
Yesu ni Bwana.
Yesu ni Bwana wa mabwana.
Mabwana. Haina noma. Okay. Sasa marafiki zako sasa unapokuwa kwenye kikundi ni tabia gani zipi sasa waga uzipendagi kwao?
Mimi waga mara nyingi napenda tu kutumia muda. Ni
Na nimesema tabia, ni tabia gani ambazo uzipendagi kwao?
tabia ya kujiona kwamba wewe ndo unaweza, kujiamini kwa kuona wewe ndo mkubwa kuliko wale wote ambao mnafanyaga mazoezi pamoja. Hiyo ndo tabia ambayo mimi sipendi. Maana mimi nikikuona umeanza kujiweka juu, yani hapo mimi yani hatuendi sawa.
Sawa. Okay.
Ne.
Kwenye kikundi mpo watu wangapi?
Kwenye kikundi tuko watu 8.
Watu 8.
Yes.
Sasa katika watu wote 8, kila mtu ana sauti yake.
Hatufanani, maana masauti ya watu hawafanani. Yani akifanana yani lakini yani hata kama yani masauti hafanani, hawezi kafanana yani sawa.
Okay, kwa sababu umesema kwamba mnatumiaga kwenye uimbaji ni mnatumiaga sauti 4 au 3. Ina maana sasa nyinyi kwenye kikundi chenu mnatumiaga sauti 8.
Sisi hapana. Yani tukisema tuimbe kwa masauti yale masauti manne, sauti moja tunatoa. Kwenye kama kuna wimbo mwingine kunafaa sauti la nne, ile sauti la nne tunaiweka. Kama ile sauti la nne haihitajiki, hatuliweki.
Sawa.
Sasa tunatumia yale masauti matatu, sasa ndio tunajua namna ya kugawana hayo masauti.
Sawa, okay. Umesema mnatumia sauti 4 lakini mara nyingi mnatumia 3. Kama kuna sauti inayohitajiki mnaachana nayo, si ndio? Okay, sawa. Kuna mtazamaji ambaye yeye hajui sasa maana ya masauti, hajui sauti ni nini. Ungetupangia sasa hizo sauti. Uanze kwanza sauti ya kwanza wanasema hivi, sauti ya pili hivi, ya tatu hivi, ya nne twende.
Ya kwanza anasema haleluya,
Ya pili,
haleluya, haleluya, haleluya.
ya tatu, alafu ya nne. Bwana mimi hiyo na mimi naweza haleluya ndio ya nne.
Yaani mimi sijui vizuri Hilo ndo la nne la bazi hilo. Ne bazi.
Ah, okay. Afu hiyo haleluya mbona wengi wanaipendaga sana. Kuna hiyo ni wimbo wa Kiingereza. Ila nahisi unaujuaga sana huo wimbo.
Wimbo wa wimbo najua chorus tu.
Tuimbie chorus tusikie.
Haleluya, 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 haleluya.
Hapo umetumia sauti moja tu.
Sauti moja.
Ah, nilikuwa nafikiri umetumia.
Hapa kuna wengine hapa wanaweza kuweka sauti la pili na la tatu kama na nne inawezekana wanaweka
Mimi natamani siku moja tu mje hata watatu.
watatu.
Mje watu watatu tu. Yaani hakuna cha kipindi tu ni kuimba. Mimi natamani mje watatu. Tusikize sauti sasa, sauti ya kwanza, ya pili na ya tatu sasa. Jinsi mtavyokuwa mnapeana pale sasa ili tupate ule utamu.
Hiyo mbona ni kawaida sana hiyo.
Natamani hiyo siku itokee.
Sana mbaya.
Sawa, sasa hivi mziki ni tiba ya asili?
Tiba asili muziki? Yawezekana.
Inawezekana.
Yes.
Kivipi sasa?
Yaani waga mara nyingi sijui nifafanueje.
Yaani mimi hapo cha kukusaidia kwa sababu gani? Na kwa sababu
Ila tu muziki ni tiba asili, mimi ndo nachokijua hiyo.
unajua mziki wa tiba ya asili ni pale mtu unakuta na mawazo. Unakuta mtu
Maana waga mtu wenda yani
akianza kusikia wimbo fulani hivi anaanza kufarijika.
ndo
Ndio maana mara nyingi kwenye baadhi ya matukio kama misiba fulani hivi unakuta wanaweka nyimbo za kufariji watu.
Pale
Kama vile mtu ameachikwa na yani ameachwa na demu, anaweka zile nyimbo za wakina Live ninamtuliza
ili apate
kafuraja ya ili afarijike.
Hizo nyimbo anaweza kawa kama chizi. Kama hizo kusikiliza hizo nyimbo anaweza kawa kama chizi fulani.
Hapana.
Hivyo unapendaga rangi gani ya ambayo ni rangi gani ambayo unapendaga ya nguo?
Mimi mbona napenda rangi nyeusi na nyeupe.
Na hivyo umevaa nyeusi na nyeupe.
Hizi nimevaa kwa sababu nilikuwa nataka niende kupokea, so unajua tena.
Ili uonekane kama unatambulisha nchi yako.
Hii.
Au tumevaa.
Unaona nyeupe hapa,
Au umevaa tu.
Nimevaa tu lakini unaona karangi keupe hapa yani kamechangia na kenyewe.
Basi chochote cha kumwambia mtazamaji wa Mastaz TV.
Cha kwanza tunawashukuru sana. Kama kunaweza kutokea support nyingine wasisite kutusupport, make waga mara nyingi tunawaza kusapotiwa na watu fulani hivi ili tuanze kutangaza injili. Waga mara nyingi watu wengi tunakosaga namna ya kutangaza injili kutokana na uwezo. Kwa sababu hata nikiwa na huo uwezo mdogo afadhali nafikiria nguo kwanza, kwa sababu nakuta sehemu nyingine sina nguo, ndio naanza kwa yani kujisupport, nakuta ni kitu kigumu sana.
Sasa kwa nini usitafute kazi za mikono ili uwe unapata angalau hizo nguo, ili mtu mwingine akija kusupport akute ushakuwa na za kwako?
Yani nashinda sababu mimi ni mwanafunzi na tena waga mara nyingi nikitoka huko shuleni nikiwa kwenye likizo, mama ananipeleka kule nani kwenye migunga huko tunaenda kulima, nikitoka naelekea nyumbani.
Sawa sawa. Ni vizuri sana kumsaidia mzazi. Tena ndio kitu kizuri sana. Sasa bwana, mimi nimekwambia kwamba nawahitaji kama kundi lenu kama watatu vile, kwa sababu kuna watazamaji baadhi wanakuta sauti ndio hivyo tena. Hawajui sauti ni nini na hawajui.